Ujambo mwanamichezo na karibu kwenye kurasa za magazeti ambazo andika habari za michezo na burudani ili tuweze kusoma vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa na kupewa kipaumbele. Nami naitwa Billy Daima na hii ni Mandai TV. Bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwana Spoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Ukurasa wake wa mbele linaandika Yanga na Azam kimeumana huko, Saido ndani, kocha Mdalini azichanga, lakini Adebayo Simba noma sana, atapigwa yeyote. Simba ya tunisha misuli bado kafu wa Arabu watawapagawa, lakini Edo na mzee wa upupu ndani. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo, gazeti ambalo limepambwa na picha hapa za wachezaji wa Simba akiwemo Chris Mugalu na Mohamed Hussein, lakini pia naona wachezaji hapa wa TP Mazembe, yupo mchezaji wa RS Berkane, mchezaji wa Piramidi na mchezaji wa Al Masry, ambapo hawa wanachezeshewa draw leo kujua nani ni nani na nani atakutana na nani kwenye hatua ya robo fainali. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Sport Extra Jumanne ya leo limeandika baada ya kuichakaza USGN, Simba yaachiwa msala kafu, kinara wa mabao aipa mbinu ya ubingwa, mpinzani wao robo fainali huyu hapa. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa vizuri kabisa. Adebayo ataja siku ya kutua Simba, Pablo amaliza mchezo mzima, mabao ya Mayele ya mkera beki Simba, aoji kwa nini kila siku yeye apata dawa ya kuzuia kufunga, Nabi afichua siri Yanga. Katika gazeti hili habari hiyo utalipata na nyingi za kimichezo, hakikisha kwamba upitwi na nakala yako. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Majira katika kurasa zake za michezo na burudani limeandikwa Mchengerwa aipongeza Simba kutinga robo fainali, kuiona Azam FC Yanga buku 7-2. Katika gazeti hili habari hiyo nayo pia imeandikwa. Nikiliacha na likamata gazeti la Habari Leo kurasa zake za michezo limeandika serikali yaipongeza Simba, Yanga yapania kuendeleza ubabe Azam, Prison yazinduka usingizini, kocha KMC atajwa kuisaidia Amvumbi. Ukurasa wa 23 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha nalisoma gazeti la Raia Mwema kurasa zake za michezo na burudani limeandikwa mpinzani wa Simba kujulikana leo ni kwenye robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Simba yafanya kufuru da, benchi la ufundi Nigeria la vunjwa, Pablo wachezaji Simba walistahili kushinda, lakini Quizil kuendelea kuwa kocha wa Misri. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa undani zaidi, na ndivyo ninavyohitimisha kurasa za michezo na burudani leo siku ya Jumanne. Sina la zaidi. Mimi ni captain wa benchi la ufundi, ni Billy Daima.